Mwandagasia.
Mwalimu wa neno la Mungu Isa Benson Mwakilembe,
Naam.
salama?
Ah, sio salama.
Kwa nini ndugu yangu sio salama?
Sasa hii Kenya yangu nasikia tena Alhamisi watu wako mzigoni tena.
Ndo Afrika. Sasa tutafanyaje?
Mm.
Hata watu waingie mtaani bwana. Kwani kuna shida gani? So wanapigania haki yake. Ndio maisha ambayo mmeyachagua. Sasa tutafanyaje sasa? Ndio maisha ambayo mmeyachagua nyewe wenyewe kama viongozi wa nchi, ndio mna nguvu, ndio nyie mna kila kitu, mna jeshi, mna bunge, mna mahakama.
Mm.
Wananchi wenu wanalia njaa, mwasikilizi, hamuongei nao, mnawapuuza, mnawakanyaga, mmejiongezea mishahara, mnajilimbikizia mali, mnailindalinda rushwa, mnapenda rushwa, mmependa kuwa vibaraka wa mambo ya magharibi ya kwenu mmeacha. Yaani mmekumbatia mambo ya watu hapo ya kwenu mmeacha. Wacha waandamane Mwakilembe. Mimi sasa nifanyaje ndugu yangu? Kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba simekuwa sio nyewe ndio viongozi mnavaa suti.
Eh.
Yesu wavaa suti bwana, mko vizuri, mnajiweza. Au sisi wengine huko kana leo jana kala nini, tutafanyaje sasa? Kwangu pakavu tia mchuzi umekalia kutikavu Mwakilembe. Mwisho wa siku sisi ndio tumewachagua bwana, au sio sisi tumewachagua mwalimu?
Mm. Eh, ni sisi.
Sisi ndio tumewachagua bwana, tumeweka madarakani, tukawapigia kura, tukaunga mkono. Mmejikwamua sasa hivi, hamna shida, mna madereva wanaoendesha viyoyozi, mafuta kila siku fresh, lakini akili hamna.
Mm.
Mnatupulizia vumbi tu, mnatupandishia vioo mtaani.
Mm.
Acha waandamane wa Kenya wa watu, acha waandamane. Yaani waandamane hata mwaka mzima.
Mm.
Mwalimu, acha waandamane hata mwaka mzima mpaka pale ambapo matakwa yao yatakaposikilizwa vizuri.
Mm.
Acha waandamane mwaka mzima, acha waandamane bwana Mwakilembe.
Mhm.
Kwani wamesema lini wanaandamana tena?
Alhamisi
Alhamisi ya wiki hii wanaingia mzigoni.
wanaingia mzigoni tena, maana wamesema hiyo hashtag ya Ruto must go lazima aondoke. Sasa sijui atafanya nini sasa.
Atafanya nini Mwakilembe? Si ameshafanya.
Mm.
Kishazungumza, yaani afanye nini tena? Si anafanya na anaendelea kufanya. Ujinga ambao ameufanya nyuma, ndio huo huo na mkosi. Amefanya ujinga, umekaa madarakani miaka 2 hapo mna ulichokifanya.
Mm.
Unaibeba ngonjera tu. Kwani pale anafanya ameenda kufunga harusi pale? Kwani ile ikulu ni ya kwake ile? Ile ikulu sio ya kwake. Ile ikulu sio ya kwake pale, ile sio kanisa lake lile. Ile ni sehemu ya utumishi.
Mm.
Ndio maana Julius Nyerere alikwambia kwamba ikulu ni mahali patakatifu. Watu hawakumuelewa.
Mm.
Lakini baadaye akasema kwamba wapo wanasiasa ambao wana tabia za kimalaya malaya, hawaeleweki eleweki.
Mm.
Mwisho wa siku ni kwamba umepewa majukumu, umepewa kazi ya heshima kubwa. Watu wamekuchagua kuwa kiongozi wa nchi. Fanya majukumu yako bwana.
Mm.
Fanya majukumu yako. Sasa wewe kidogo tu Marekani, kidogo tu uko Uingereza, kidogo tu umeenda Ufaransa, kidogo tu umeenda Ujerumani. Safari karibia 60 za nini wewe? Unafanya utafiti gani? Utafuta PhD, unafanya utafiti gani safari karibia 60?
Mm.
Unaenda kuwafanyia utafiti wazungu au kila siku uko Ulaya unakwenda kuwafanyia utafiti wazungu au kwamba kwa nini weupe? Unakwenda kila siku Ulaya unakwenda kuwafanyia utafiti wazungu kwamba kwa nini ni weupe? Sasa ni mambo ya ajabu sana mwalimu, lazima viongozi wanyooke. Kwa hiyo hata anyooke vile vile mpaka atakaponyooka na kujitambua, basi huenda akarudi katika.
Mm.
Lakini yote ambayo nimezungumza mwalimu, neno la Mungu, ni kweli kama ulivyozungumza.
Mm.
Mimi sina pingamizi kwamba inaweza nikawazuia, natamani wasingeendelea kuandamana. Sasa mimi nitafanyaje? Kwa hiyo mimi nasema wacha wafanyaje?
Waandamano.
Wacha waandamane ndio, kwa sababu wao unajua nchi yao. Sasa mimi huku Mtanzania najua nchi yao, mimi Kenya na inaendeleaje?
Mm.
Kwa hiyo wewe unasema watu waandamane, wale si ni wahalifu. Mhalifu wewe. Wewe ambao uko huku unasema wewe ni wahalifu, wewe ndio mhalifu.
Mm.
Wewe ambao umekaa Ikulu usikilize watu maoni yao, wewe ndio mhalifu mkubwa.
Mm.
Wanaiba, wewe ndio mwizi, umevaa suti. Kwa Mwakilembe, acha wale watu waende kufanyaje? Waendelee kuandamana. Watu waendelee kuandamana. Kwa hiyo mwalimu, lakini pia kiongozi amejitahidi sana.
Mm.
Maana kumbuka hapa sio kwamba anayetafutwa sio Ruto peke yake. Lazima watu wafahamu, sio Ruto anayetafutwa peke yake, ni serikali nzima ya Ruto inatafutwa.
Mhm. Mm.
Serikali nzima, wabunge, mawaziri, masekretari, yaani serikali yote ya Kenya ambayo iko chini ya William Ruto, au wanatafutwa wote. Ruto wae pale Ni mbuzi wa kafara.
Mm.
Mwalimu Ruto amemtoa kafara, kwa lazima akubali matokeo. Lakini nimeona amejitahidi Mwakilembe, amejitahidi kidogo kuongea ongea, lakini wamesema hapana, huyu bwana ni mwongo. Huyu bwana ni muongo.
Mm.
Financial bill imeshaisha, sasa tunaingia kwenye sehemu nyingi, hatua ya pili. Nimeona jana amekutana na wapinzani wakina Kalonzo Musyoka, wakina Raila Odinga, jana sana na wapinzani, ameshauri baadhi ya document kusomea baadaye.
Mm.
Anaendelea kusaini na kuchukua hatua ndogo ndogo, ila ni mzito mno huyu bwana.
Mm.
Chukua kujua kama ni mzito. Kwa nini mzito hivi? Unapona hatari, wananchi wanaandamana wiki ya kwanza, wiki ya pili, usiwe mzito. Usiwe mzito. Juzi amezungumza Eric Omondi kwamba tutakuja Ikulu kusalimia rais.
Mm.
Tutakuja kusalimia hapo Ikulu kwako kwa amani kabisa, tutakuja kusalimia. Salamu ambayo anaizungumza sio salamu kama ya Koma Savaa ama salamu si ya nini nini za asubuhi ya mjambo.
Mm.
Mkenya kama anakuja kukusalimia, maana anakuja kufanyia vurugu, yani anakuja sio kwa heri, ni kwa shari.
Mm.
Ndio salamu tukuja kukusalimia kwamba hakuna nini, hakuna uamani, hakuna utulivu, yani hakuna ustaarabu, yani mambo hayaendi, watu wamepoteza uaminifu dhidi ya serikali ya Kenya. Kwa hiyo amesema tunakuja kukusalimia tukiwa tumevaa nguo nyeupe. Hiyo ndo salamu, hayo ni maandamano.
Mm.
Ukisikia salamu, hayo ni maandamano. Tunakuja kukusalimia siku ya Alhamisi hapo Ikulu, sio kwamba unaenda kwa hayo ni maandamano in a peaceful way. So mwalimu, si unanielewa?
Mm. Nimekuelewa.
Kuna ukifikiria mambo ni salamu hii ya kawaida, hapana, ni maandamano. Kwa hiyo mwalimu, lakini ukienda nyuma kurudi mbele, naona vijana wamesema kwamba wanataka waweke vijana wenzao pale bungeni, labda huenda vijana wenzao ili waweze kuwashurutisha wenyewe.
Mm. Mhm.
Wanataka kuweka vijana wenzao. Sasa pale wamekaa wazee, wazee wanasinzia tu, umri umeenda, wanasubiri wengine kufa, wengine washafanikisha malengo yao. Wanasiasa wengi sana wanaingia kwenye siasa sababu ya umasikini, sababu ya mali. Afrika kila mtu aliye kwenye siasa, wanaoingia kwenye siasa kwa ajili ya ujumbe ama utumishi wa kweli ni wachache. Wengi wanaingia kwa sababu ya umasikini.
Mm.
Tunajua kuna hela kwenye siasa, Mwakilembe.
Ndio.
Ndio hela zipo. Kae bungeni ukiwa milioni 12 kwa mwezi unafanya mchezo.
Na mimi kinanishangaza kitu kimoja kwenye eneo hilo, maana ukiangalia kwa mwaka mbunge yawezekana akawa anakula milioni 150, yaani ukiweka nayo marupurupu mengine, lakini kazi yake yeye pale ni kusema ndio au hapana. Hiyo tu kazi ya kusema ndio au hapana, milioni 150 kwa mwaka. Twende kwa mwalimu. Mwalimu anakula milioni 4 na laki 5 kwa mwaka, yaani kwa maana kuwa wakuta mshahara wa mwalimu ni 350,000, 400,000 hapo. Ukipiga hesabu kwa mwaka kama milioni 4, milioni 5. Alafu huyu ndio mwenye professional ya kuhakikisha watoto wanaondolewa ujinga kichwani, au daktari au hivyo. Sasa hapo ndio panaponishangazaga sasa hapo mimi.
Mwalimu Mwakilembe anakula milioni, wengi wanakula milioni 4 kama ulivyosema na 500,000.
Mhm. Kwa mwaka.
Ya hiyo ni kwa mwaka anakula.
Yes.
Na juzi ulisikia ripoti ya juzi kwamba wako madaktari 3,000 hawana ajira.
Mhm. Mhm.
Wako manesi 25,000 nchi nzima hawana nini? Hawana ajira.
Mm.
Hiyo ndio Afrika. Kwa hiyo mwalimu Usabesi Mwakilembe, na haya ndio ambayo Wakenya wanalalamika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wako madaktari wako nje, wako manesi wako nje, wako vijana wako nje, kuna lundo la watu wako nje wanasubiri ajira na hakuna hata dalili ya ajira.
Mm. Mm.
Alafu kuna wapuuzi wachache wamevaa suti, utafikiri wanajiandaa kwenda mbinguni. Wao kwa mwezi kama Kenya wanakula zaidi. Kenya kwa mwezi wanakula zaidi milioni 35 mbunge mmoja.
Mm. Du.
Mbunge mmoja sasa, yaani wanakula zaidi. Kwa ukiangalia unakuja kugundua kwamba hii nchi kwa wanakula wachache.
Karibu. Eh.
Vijana wanataka mabadiliko, total revolution.
Mhm.
Total revolution kuanzia ngazi ya juu mpaka kitongoji, mabadiliko ya kweli. Hizi siasa za Ruto hizi, oh, will engage, si nitaongea na nyie, Si nitafanyaje, si nitafanya hivi na hivi. Hawataki nitafanya.
Mm.
They want things to be done. Sio nitafanya.
Mhm.
Wanataka vitu vifanyike muda huo huo, sio nitafanya. Sio eti nimechagua kamati, sio nitafanya mwalimu. Yaani mtu haelewi.
Mm.
Sio nitafanya. Wanataka ufanye immediately as soon as possible, fanya. Sio nitafanya, fanya. Umeona? Kwa hiyo sasa mwalimu bado ni mpela mpela, mambo ni ukuti ukuti, mwenye kupata hapa. Sasa Mwakilembe jana, sikiliza sasa Mwakilembe.
Mm. Nisomee, nisomee.
Viongozi wa Azimio,
Eh?
Nikusomea kidogo bwana, au umechoka?
Eh, nisomee, nisomee, maana sasa utaanza kunisomea mwishoni.
Au umechoka?
Hapana, bado.
Viongozi wa Azimio Raila Odinga na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ni miongoni mwa viongozi ambao wameungana na Rais William Ruto akiidhinisha mswada wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, kwamba amesaini tume huru sasa IEBC kama moja ya hatua za kutekeleza matakwa ya vijana, amesaini.
Eh. Mm. Mm. Eh. Mhm.
Kwa hiyo alihudhuria pale Kalonzo Musyoka, Raila Odinga na William Ruto na viongozi wengine waandamizi. Hafla hiyo ilifanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Kenyatta KICC, hatua kutoka kwa idhini ya hapa awali ambazo zimefanywa katika Ikulu. Hatua hii inakuja kufuatia shinikizo la maandamano ya vijana nchini humo wanaojiita Gen Z, ambao miongoni mwa mambo madai mengine walimtaka Rais Ruto kuharakisha mchakato wa uundwaji wa IEBC kwa mujibu wa katiba.
Mm. Mhm.
Mchakato wa uteuzi wa maafisa wa tume ya uchaguzi nchini Kenya watarajiwa kufuatia baada ya kuidhinishwa kwa IEBC. Mswada huo ni mojawapo ya utekelezaji muhimu ambao ni matokeo ya mazungumzo ya kamati ya kimataifa ya majadiliano. Pia walikuwepo naibu Rigathi Gachagua na mwanasheria mkuu Justin Muturi miongoni mwa maafisa wengine wakuu wa serikali.
Mm.
Kutoka kwa upinzani, kiongozi wa wachache katika bunge kitaifa Opiyo Wandayi, naibu viongozi wa chama cha ODM Hassan Joho na Wycliffe Oparanya pia walihudhuria hafla hiyo. Na Mwakilembe, haya ni machache ambayo wamejaribu kutekeleza, lakini bado unaona hizi ni mambo ya Mwakilembe. Mwishoni kabisa, yuko dada mmoja anaitwa Agnes Wanjiru.
Mhm.
Unawajua, umewahi kumsikia?
Mm, hapana.
Unahisi Agnes Wanjiru ni wa wapi? Ni Kenya, Tanzania?
Kenya.
Ni Kenya.
Majina ya Wanjiru ni Kenya.
Huyu ni political leader, ni kiongozi wa chama gani si yuko? Anasema Kenya hakuna CCM.
Mm. Mhm.
Sisi ni wa Kenya.
Mm.
Tunajitambua.
Du.
Ndio maana tunaweza kuiwajibisha serikali yetu na ikatusikiliza.
Mm.
Sisi hatufuatilii umbea na udaku kama Watanzania.
Mm. Mm.
Sisi tunatumia mtandao kuorganize mambo ya muhimu.
Mhm.
Ushauri wetu kwa Watanzania, wapambane kuiondoa CCM kwanza.
Mm.
Agnes Wanjiru. Mwakilembe, tumekosea nini kwa Wakenya?
Hapo sasa hatujakosea chochote, nashangaa ni nini tena yaani?
Watu wache bwana, watu wache Mwakilembe huko Tanzania. Watu wache wa Tanzania bwana, wa Kenya waendelee na shughuli zao bwana.
Kweli.
Watu wache bwana.
Hilo watu waache. Huyo Agnes Wanjiru watu waache huyo.
Sasa mambo ya Kenya anatuletea. Sasa Mwakilembe, kwani sisi ni wa Kenya?
Hapana, hapana.
Sasa mbona huyu Agnes Wanjiru anasema tupambane? Kwani sisi tuna shida gani mbona? Sisi hatuna shida Mwakilembe, nchi yetu imenyooka hii kama rula. Kwa hiyo watu wache mwalimu.
Eti eti
Tumenyooka kama rula.
Kweli na mimi naona huo mnyooko huo wa huo mstari hata mimi nauona.
Mimi nikushukuru bwana, sisi tumenyooka, Watanzania tumenyooka kama rula, tuko vizuri, Wakenya waendelee na shughuli zao.
Nakushukuru.
Asante.